Plantamedia.
Wanachokosea wa Tanzania ni kufananisha nyimbo ya Diamond Platnumz The One na ngoma ya Alikiba inayokwenda kwa jina la Mbio. Uzuri wa nyimbo siku zote hauonekani kwa kufanya comparison na maudhui, hapana, bali kaa sikiliza maneno na miondoko ya hiyo nyimbo na mandhari ya video kwa ujumla. Alikiba aeleza siri nzito juu ya wimbo wake mpya. Siku ya jana Aprili 26, 2019, msanii wa Bongo Flava Alikiba ameachia wimbo wake mpya uliokwenda kwa jina la Mbio. Muda mfupi baada ya kuachia wimbo huo, Alikiba ameeleza siri nzito kabisa iliyopelekea kuachia wimbo huo hivi sasa. Katika ukurasa wake wa Twitter, Alikiba amesema kuwa wimbo huo aliuandika takribani miaka 10 iliyopita pindi aliposafiri kwa mara ya kwanza kwenda nchini Oman. Alikiba katika ukurasa wake wa Twitter aliandika hivi: "Allow me to introduce to you Mbio, ngoma ambayo niliandika miaka 10 iliyopita nilipokwenda Oman kwa mara ya kwanza kabisa. Miaka 10 baadaye niliporudi Oman kwa ajili ya concert yangu kubwa at Intercontinental Hotel, I got inspired to finalize the song na kushoot music video in Muscat." Mara ya mwisho kwa Alikiba kutoa wimbo wa peke yake ni takribani miezi 4 iliyopita ambapo alitoa wimbo wa Kadogo. E bwana, hii kichupa imeshutiwa na director moja ambaye anaitwa Kelvin. E bwana, kwa mandhari ya nyimbo ni tofauti na ngoma zake zote Alikiba ambazo ameshawahi fanya. Unajua Alikiba ni mtu ambaye asiyejua kudensi na vitu vingine. Kwa director huyu amebezi sana na B-roll, kitaalamu tunaita hivyo, yani kwamba matendo kuliko performance, yani kuimba, ambako amechukua matendo mengi ambayo yamemfanya Alikiba aonekane ametisha kinomanoma katika video hiyo. Bwana, nikupe tu wasaa wako wa kudrop your comment katika sehemu ya comment section box, na kisha tutapita na mawazo yako vile vile.